Asante sana. Na tunaona changamoto hii kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2022 kwamba mikoa ya Arusha na Manyara bado kiwango kipo juu. Kitaalamu ni nini hasa kinachosababisha maeneo haya hali ya ukeketaji kuto kushuka?
Asilimia kubwa ya watu wanaoishi katika mikoa ile ni ile jamii ambayo imejikita katika mila hii. Utaangalia makabila karibia yote ambayo yako katika hiyo mikoa miwili bado yanaendelea kufanya ukeketaji, kwa sababu ni sehemu ya mila ambayo inawapa, naweza nikasema kama umaarufu, inawapa kuonekana umekamilika kama mwanamke, na ni mila inayothaminiwa sana, na mwanamke akipitia kwenye mila hii ndio mwanamke anaonekana ana thamani. Kwa hiyo ndio maana inachukua muda sana kubadilika. Lakini lingine ni nature ya jamii ile inavyokaa. Wako scattered, hawakai sehemu sana za mjini, wako maeneo ya porini mbali. Wakati mwingine program kama hizi za kuwajengea uwezo, kutaka waangalie mtazamo mwingine, zinakuwa ngumu kuwafikia. Naweza nikasema kwenye hilo pia, na ile tabia yao ya kuhamahama pia inasababisha unaona hii mikoa bado inaongoza.
Labda kutokana na uhamaji wa watu au mbinu mpya za watu kuhama zinaweza zikawa zinachangia hili.
Na kuna mila ambazo kisha rithi jina la bibi yako, bibi yako ana amri na wewe kufanya chochote. Lakini unakuta kuna wababa wamesimama wakaelewa wakafanya. Kwa hiyo baba akielewa kwamba mimi familia ni jukumu langu, ulinzi wa mwanangu ni jukumu langu, hata sita kumlinda. Yeah.
Zipo mbinu nyingi ambazo zinaweza zikamsaidia msichana au mtoto wa kike ambaye anakuwepo kule kijijini kuweza kufikisha taarifa sehemu sahihi na kwa wakati sahihi. Kwa mfano tukizungumzia swala la kama tulivyosema kwamba sana sana tunalenga shule za msingi. Kama dada alivyotangulia hapa kusema kwamba patakuwa na safe space kwa ajili ya wale watoto kuweza kuelezea matatizo yao, changamoto yao, waweze kusaidika kwa haraka. Kingine pia ni kupitia wazazi. Kwa sababu ukiangalia kama mtoto wa kike, nachukulia mfano kwa kabila la Kimasai, mtoto wa kike anakuwa sana karibu na mama. Kwa hiyo mtoto wa kike akiwa na urafiki na mama, inakuwa yeye ni rahisi kutoa taarifa mapema ya kile kitu ambacho atakachoenda kufanyiwa. Asante.
Okay, labda kwa upande wako kwenye jamii yako umeweza kutoa elimu hii ya kutosha?
Ndiyo, kwa sababu mimi ni mmoja wapo niliyokimbia hilo tatizo na kwa sasa nimemaliza chuo kikuu SUA. Nimesomea masuala ya kilimo biashara na sasa niko hapo naendelea na project ya ufugaji wa kuku. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwa namna moja au namna nyingine nimeweza kuwasaidia wengine kupitia mimi. Kwa mfano ukiangalia pale nyumbani kulikuwa kuna wasichana wengi ambao walikuwa wanaweza kufanyiwa hivyo hilo swala la ukeketaji. Lakini kupitia mimi kuniangalia mimi wamesema hatuwezi tukafanyiwa hiki, na wazazi pia wamekubaliana nao. Hata pia ukiangalia hilo swala la ukeketaji kwa sasa hivi kwa kijiji changu sio kikubwa sana, kwa sababu wanachukulia mfano, muangalie mtoto wa fulani, yeye sasa hivi yuko sehemu fulani, au yeye alikimbia hiki, alikimbia hiki, na sasa hivi tunaona matunda yake.
Okay. Na mbali na pengine na jamii ya nyumbani kwenu, umeweza pia kuwasaidia, umeweza kusaidia jamii tofauti na wakaweza kupata hii elimu na wakaona mfano wako?
Ndiyo, zaidi ya yote ni kutoa tu elimu mashuleni juu ya hili swala la ukeketaji na kuweza kuwaelezea madhara ya ukeketaji ni nini. Yeah.
Okay, sawa. Pengine una jambo gani la kuambia mabinti au binti ambaye anatusikiliza sasa hivi?
La kuwaambia ni mengi sana, ila kwa leo niwaambie tu kwamba mwanamke ni mtu shupavu sana. Pale ambapo unaposimama mwenyewe kama wewe na kusema kwamba hichi kitu sikitaki na kitaka hiki. Sana sana tuongelee kwenye swala la elimu. Mfano ukiangalia jamii sana ya Kimasai wanaamini kwamba ukimsomesha mtoto wa kike Hawezi fanya kitu chochote cha maana, ni kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo kupitia mimi nawaambia kwamba mtoto wa kike una nafasi kubwa sana katika jamii na pia unaweza ukaleta mabadiliko zaidi na zaidi nyumbani.
Okay. Asante sana.